Sheikh wangu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi huko ulikotoka?
Kule bana safi tu, sijui wewe hapa nyumbani.
Kwa kweli Bwana ya Mungu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hivyo hii neema alionipa ya uhai ni neema nzuri sana, pia ni neema mzito sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shehe wangu, mimi nimekuja hapa na maswali nataka nikuulize. Kwani leo mwezi ngapi?
Shekhe wangu Bwana ya Mungu.
Nafahamu huu ni mwezi wa Shabani, lakini sijui leo mwezi ngapi. Nikasema ngoja niende kwa Sheikh Fanada kwa sababu yeye ndio shekhe wa kijiji chetu hapa, akanielekeze leo mwezi ngapi.
Shekhe wangu, mimi ninavyofahamu baba yako wewe jinsi ambavyo alikuwa shekhe mkubwa katika hichi kijiji, sehemu nyingi sana alikuwa anajulikana.
Yaani kweli.
Tena ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Hayya ala swala, na ile sauti yake unapenda mwenyewe.
Ndio.
Sasa leo mtoto wake anapokuja kuniuliza mimi leo ni mwezi ngapi, nashangaa shekhe wangu, na hali ya kuwa baba yako wewe ni mtu mzito. Leo unakuja kuniuliza mimi sasa leo ni mwezi ngapi ndugu yangu, unanichanganya shekhe wangu.
Unajua kuna kugafilika.
Huyu ni mwezi wa Shaabani, tunauendea Ramadhani, na hii leo ni mwezi 15.
Mwezi 15. Sawa sawa. Ukitoka mwezi huu unakuja mwezi wa Ramadhani, si ndio maana yake?
Unakuja Ramadhani shekhe wangu, vipi kulikoni? Kuna tatizo au kuna shida?
Shehe wangu umejiandaa?
Bwana Mungu, mimi lazima nijiandae kwa sababu katika hichi kijiji chote mtu ambaye wanamtegemea kuswalisha tarawehi, kuswalisha
Alafu shehe, wewe una dhambi?
Bwana Mungu, swali gani hilo ambalo unaniuliza sasa?
Yaani nimekuuliza una dhambi au hauna dhambi?
Hamna binadamu ambaye anaweza kuishi kwenye hii dunia, si ndio, akashindwa kumkosea Mwenyezi Mungu japo hata kosa hili, hata kosa moja.
Kwa hiyo na mashehe nao wana madhambi.
Sijamaanisha kwamba mashehe wana madhambi. Kuna mashehe wengine ni wacha Mungu, wanamcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina dhambi shekhe wangu.
Una dhambi. Umejibu vizuri. Sasa kama una dhambi, Mwenyezi Mungu ametuwekea mwezi wa Ramadhani. Lengo tutubu madhambi tuliyoyafanya. Sasa kama una dhambi shehe wangu, inakuwaje sasa unataka kufunga wakasa dhambi una? Sasa utakuwa unatubu kitu gani?
Bwana ya Mungu, nilivyosema sina dhambi, hiyo nimetumia hekima. Kwa madhambi yapo, ila ni madogo madogo, sio makubwa makubwa yale.
Kwa hiyo shehe wangu una dhambi.
Dhambi ninazo ya ndogo ndogo.
Sawa. Hapo nimekuelewa kwa sababu nilikuwa nashangaa uliponiambia mwanzo mimi sina dhambi. Nikawa nasema sasa kama una dhambi nikuambie ufanye dhambi wakati huu ili unapokuja mwezi wa Ramadhani we ni kutubu ili Mwenyezi Mungu akukubalie toba yako. Sasa utatubu vipi dhambi huna shehe? Shehe wangu.
Bwana ya Mungu, maneno gani ambayo sasa unaniongelea? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mambo ya misiba amekufa nani? Unataja taja mambo hayo.
Hivi Bwana ya Mungu, hayo maneno ambayo unayazungumza hayo, wewe unaona ni yako sahihi sana kuyatoa katika hicho kinywa chako?
Shehe wangu, wewe unavunja jungu. Unavunja jungu?
Hapana, sijawahi kuvunja jungu na wala sijui kuvunja jungu.
Yaani siku ya kuvunja jungu, yani unavunja jungu unakula starehe zote. Wewe wapi? Shehe, jipange tuvunje jungu. Mimi nimetoboa.
Msiba mzito huu shekhe.
Sasa mbona tena mambo ya kufa tena?
Bwana Mungu, mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi shekhe, wewe unatumia bangi?
Bangi mimi navuta. Yaani bangi mimi navuta. Yaani ile kali skangaga. Navuta hiyo yote. Skanga.
Sasa si jina la mtu kabisa hilo ndugu yangu.
Jina gani? Yaani ile bangi skangaga, yaani ukichanganya hata wewe shehe wangu ningekuletea siku moja, utataka kila siku nikuletee. Kali inakupeleka mbali, mawazo nini, yaani feeling nini. Hey,
Tena hamna kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hadithi ya aina yoyote iliyozungumza kuhusu kuvunja jungu.
Sawa sawa.
Hilo swala la kuvunja jungu ni maneno ya uzushi. Hivi jiulize, dhambi ngapi ambazo wewe umezifanya? Umezifanya dhambi nyingi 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 nyingi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ili dhambi ulizozifanya utubie. Sasa inakuwaje uzidi kufanya dhambi ili eti ukatubie? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi kama hivyo hata toba yako yenyewe itakuwa haikubaliki kwa Mwenyezi Mungu. Hizo habari za kuvunja jungu hazipo, ni upotovu mkubwa.
Sawa. Sawa.
Ikifika Ramadhani, we njoo hapa tufanye madarasa au zote utavielewa.